Digital.
Uongozi wa kiwanda cha kubangua na kuchakata korosho kilichopo mkoa wa Mtwara umeiomba serikali kuweka utaratibu mwingine wa uuzaji wa korosho ghafi ambao utawawezesha wenye viwanda vya namna hii kupata malighafi hiyo kwa urahisi na bei nafuu. Akizungumza na Mwananchi Digital, meneja mkuu wa kiwanda hicho Sulaiman Milanzi amesema kutokana na utaratibu unaotumika hivi sasa, wakati mwingine inawalazimu kununua korosho ghafi kwa shilingi 4,000 kwa kilo na kufanya gharama za uendeshaji wa kiwanda hicho kuwa kubwa na kusababisha ukosefu wa faida wakati wa mauzo.
Kiwanda changu kina uwezo wa kubangua korosho kwa tani 6,000 kwa mwaka kwa sasa, ambako plani ni ku expand uzalishaji kwenda kufikia katika lengo la kufikia tani 10,000 kwa mwaka. Kwa kifupi, mpaka sasa utaratibu ambao unatumika kununua korosho, huwa tunanunua kupitia system ya bodi ya korosho ambao serikali ndio mfumo ambao wanautambua. Ambako kwa upande wa upatikanaji wa malighafi kwa upande wetu naweza nikasema kwamba kuna changamoto moja kubwa kidogo kwa upande wa Tanzania kwamba tunapokwenda kwenye minada, tunakwenda kwenye minada katika room moja na wale buyers na tunaita wanunuaji wa korosho ambao wanakuja kununua na kutoka nje ya nchi, ambako tofauti na sisi local processors ambao tunaweza kusema kama tunatoa nafasi au fursa kwa wakazi ama wananchi ama Watanzania kwa ujumla kwa kuwapatia ajira. Lakini pia sisi kama local processors tunalipa kodi ambazo kwa upande mwingine ni tofauti sana na wale buyers ambao wanakuja kununua na kuondoka.
Akizungumza na Mwananchi Digital.
Sasa unapoweka room moja ya buyer na local processors, ni rahisi sana kuua viwanda vya ndani, kwa sababu tunafahamu sera za nchi nyingi zilizopo ni kuendeleza viwanda vilivyopo katika nchi zao.
Kwa upande wake, Rais wa TCCIA Paul Koi ameshauri serikali kuweka utaratibu mpya wa uuzaji wa korosho ghafi ambao utawaruhusu wenye viwanda vya kubangua na kuchakata korosho nchini kuwa watu wa kwanza kununua malighafi hiyo kupitia vyama vya ushirika kabla ya kuuza na wanunuzi wengine kutoka nje ya nchi au ambao hawana viwanda.
Na kwenye minada bei haiko stable, na bei leo iko juu, leo iko chini kulingana na watakavyoweza kubid kule kwenye minada. Lakini sio swala tu la bei, anasema saa zingine wanaweza wakakosa kabisa korosho kwa sababu bei ambayo imeonekana kwenye mnada imekuwa kubwa zaidi, ambayo hawezi kununua kwa wao, wakichakata wakalipa kodi zote wakauza, ndipo wakafika mahala pa kupata faida. Sasa nilikuwa nadhani kuna haja ya kuliangalia hili kwa undani wake, na tumezungumza hapa na wenzangu kwamba tutajaribu kulifanyia utafiti ili kushauri namna ya kufanya.
Kwa upande wake, meneja mkuu amesema kiwanda hicho kinauza korosho iliyochakatwa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vya kilo 22 na kuuzwa nchini China.
Mwananchi Digital.